Basi hujambo mpenzi mtazamaji wa Fichuzi TV Kenya. Basi karibu ndani ya Fichuzi. Leo tukuletea mambo ya siasa ambapo Rais William Ruto amehudhuria mkutano ama amekuwa na mkutano pale Ukambani, mahali ambapo kuanza kuzindua zile miradi ambazo alikuwa anasema ya kwamba amezifanya. Lakini hali hii imekuwa tofauti sana baada ya vijana kutoka maeneo hayo kuanza kupiga kelele na kuanza kusema Ruto must go, mwizi mwizi. Basi tazama video hii. Na baada ya kutazama video hii, mpenzi mtazamaji, kumbuka pia kuacha alama ya subscription, na ukiangalia video hiyo jinsi ilivyo, basi hivyo ndivyo vijana walivyo. Na pia kuna kikundi hiki ambacho wakati ambapo Rais William Ruto alikuwa anazindua zile nyumba za Mukuru kwa Njenga, kuna vijana hawa ambao walikuwa wanakabidhiwa hela ili waweze kumsifu Rais William Ruto wakati ambapo atakuwa anaongea, na pia wakati ambapo atakuwa anaongea akizindua zile nyumba, basi watakuwa wakimsifu, wakisema kitu wanamsifu, wakisema kitu wanamsifu. Hebu tazama video hii jinsi vijana hawa walikuwa wanapokea zile hela.
Chairman, hawa ni mavijana wa Kayaba, hawa ni mavijana wa Ruben, kuna vijana wa Jenga. Nani?
Then basi inamaanisha juu pia kuna baka mboka ya kwenda Ukambani. Inamaanisha lazima tuonane basi
Na chairman.
before Madaraka sijui ni nini, ndio muongee na wazee wa mdosi. Kuna wazee tunatembea nao.
Chukua namba, umechukua namba yake? Umechukua? Sawa, hiyo iko sawa.
Ndapanga mboka.
Sema G baby. Tutapewa na yeye.
Basi hii inamaanisha kwamba vile Rigathi Gachagua alivyosema hapo awali ya kwamba wakati wote ambapo Rais William Ruto anaenda mkutanoni, basi hupea vijana pesa ili waweze kujaza kile kikundi ama kikosi, ndiposa unaona umati wa watu ukijaa pale. Basi mpenzi mtazamaji, hii video ambayo kutoka Ukambani unaichukuliaje? Na pia video hii ambayo inaonyesha vijana hao wakipewa pesa unaichukuliaje? Basi unakubaliana na yale ya Rigathi Gachagua ya kusema kwamba vijana hupewa pesa kuhudhuria mikutano za Rais William Ruto ama ni namna gani? Basi wacha ujumbe wako hapo na ukumbuke kuacha alama ya subscription tunapoendelea.